Korea, mambo ya kujifunza ya jumla ni kwamba kwanza umri wao na wakwetu almost unafanana miaka na wenyewe baada ya vita nadhani walianza maisha rasmi miaka ya 60. Kwa hiyo tunafanana umri kwa kiasi kikubwa. Lakini la pili, mapito ambayo wamepitia ni yale yale. Kabla hawajafika hapo walipo, ni Korea ni nchi ambayo ilistruggle kwenye hata kujilisha kwa maana ya chakula. Kwa hivyo walianza na mapinduzi ya kilimo, wakafata mapinduzi ya viwanda, na sasa hapo kwenye mapinduzi ya teknolojia. Kwa hivyo ni stage ambazo wamezipitia. Lakini lingine la kujifunza ni ukweli kwamba Korea wamefika hapo walipo kwa jitihada zao, lakini pia kwa kuvutia uwekezaji kutoka nchi nyingi sana, hususan Marekani. Kwa hiyo Korea imejengwa kwa bidii zao, lakini tusisahau imejengwa pia kwa uwekezaji mkubwa sana kutoka mataifa mbalimbali na hususan Marekani. Na la mwisho ambalo tunajifunza ni kwamba Korea ni moja ya nchi ambayo kwa sasa makampuni yake yametoka nje kwenda kuwekeza sehemu mbalimbali duniani na hususan ndani ya Asia. Ninapozungumza hapa takriban wawekezaji wote ukienda Vietnam ambao ni nchi ambayo imepiga hatua sana, karibu nusu wanatoka makampuni wanatoka Korea. Kwa sababu hiyo inawezekana tukavutia wawekezaji kutoka Korea wakaja kuwekeza Tanzania. Na bahati nzuri au mbaya, kwa sasa nadhani waziri wa biashara anafahamu, biashara kati ya Korea na Afrika ni kidogo sana. We are talking about around 1%. Kwa hivyo kuna fursa kubwa ya kukuza ushirika. Kwa hiyo vipaumbele vyetu vikubwa ni katika maeneo matatu ukiacha mengine. Moja, sisi kama nchi bado tunaamini lazima tuendelee kuwekeza katika kilimo katika mambo mawili. Kwanza, kukuza uzalishaji. Sasa uzalishaji kwenye kilimo ni teknolojia. Kwa hivyo tunatarajia kuvutia wawekezaji kutoka Korea kuja kufanya kazi na sisi kwenye kumechanize our agriculture ili tuongeze uzalishaji. Lakini la pili, kama nchi tumejiwekea lengo la agro processing, kuchakata mazao ya kilimo kwa maana ya kuongeza thamani, na wao ni mahodari sana katika eneo hili. Kwa hiyo tunatarajia akina Terry wanapozungumza nao wavutie wawekezaji katika maeneo haya kuja kuwekeza pa kwetu.